Wakati dunia ikielekea kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinajivunia kufikia 50 kwa 50 kwa upande wa viongozi chuoni hapo, huku wanafunzi wa kike wakiongezeka kwa asilimia 48. Hayo yameelezwa kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake chuoni hapo, ambapo makamu mkuu wa chuo hicho Profesa William Anangisye ameeleza kuwa chuo kinaendelea na jitihada za kuongeza idadi ya wasichana hususan kwenye masomo ya sayansi na ngazi za juu za uongozi, na kwamba kumekuwa na miongozo ya kuleta usawa kwa wafanyakazi wanawake na wanafunzi wa kike chuoni hapo.
Ndoto zilikuwa ni kuwa na idadi ya kutosha ya wanawake kwenye ndaki na shule kuu ambazo mkazo wake ni katika masomo ya sayansi. Na hii ilikuwa na justification kwa sababu kwa miaka mingi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam idadi ya wanafunzi wa kike kwenye masomo ya sayansi ni ndogo sana. Wanawake wanaweza. Nasema kwa ujasiri hivyo kwamba wanawake wanaweza kwa sababu mimi nisingekuwa hapa pasipo juhudi za mama yangu. Na swala la unyanyasaji, management ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wengi wenu ni mashahidi, hatutafumbia macho aina yoyote ya unyanyasaji. Unyanyasaji wa kina mama wenzetu, unyanyasaji hata watoto wa kike kwa upande wa wanafunzi. Hatua zinachukuliwa na zitaendelea kuchukuliwa.
Naye mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo, naibu makamu mkuu wa chuo hicho fedha na utawala, Profesa Benedetta Kilian, amesema Tanzania imeendelea kupambana kufikia usawa wa kijinsia kuanzia kwenye ngazi ya elimu ya msingi hadi vyuo vikuu, na kuongeza kuwa kuna umuhimu wa taifa kufukua takwimu za idadi ya wanawake waliopo kwenye nafasi mbalimbali ili kutambua zaidi maendeleo ya usawa wa kijinsia.
Ukisoma kwenye tafiti mbalimbali wanasema kwamba actually kumetokea na revolution katika usawa wa kijinsia kutokana na kuongezeka idadi ya wanawake katika elimu ya juu katika mabara yote isipokuwa Afrika. Afrika ndo ambapo statistics bado ziko chini, lakini kuna maendeleo makubwa sana. Kwa hapa Tanzania hadi kufikia 2021-22 idadi ya wanawake katika elimu ya juu imeongezeka na kufikia asilimia 44 Tanzania nzima na wanaume asilimia 56. Kwa hivyo utaona kwamba pamoja na kwamba pasenti ya wanaume ni wengi, lakini idadi ya wanawake imepanda kwa kiasi kikubwa sana katika kuaccess elimu ya juu. Kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mafanikio makubwa sana tumeyapata ya wanafunzi wote hapa chuo kikuu. Lakini sasa hivi kwa data ya 2021-22 wanawake ni asilimia 48 ya wanafunzi wote. Niseme kitu kimoja, tulikuwa tunampongeza Mheshimiwa mwenyekiti Balozi Mwanaidi kwa kuwa mwenyekiti wa baraza la chuo. Hii ni kwa mara ya kwanza katika miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa na mwanamke mwenyekiti wa baraza.
Aidha, Profesa Kilian ametoa wito kwa wanawake kutumia ubunifu na ukuaji wa teknolojia katika kupanua mipaka ya kiuchumi, kusimamia utaratibu na sheria na kuepukana na dhana ya wanawake kuwa ni kundi la watu wanaochukiana, kwani suala hilo linahamasisha mfumo kandamizi.
Kwa kuzingatia juhudi zinazochukuliwa katika kusimamia usawa na haki, najisikia kuwajibika kuunga mkono kauli mbiu ya kitaifa inayosema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu ya kuleta usawa wa kijinsia. Ni kauli mbiu ambayo inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa ubunifu na teknolojia katika kudumisha usawa wa jinsia na kuleta mabadiliko katika jamii. Na uongozi ni dhamana. Ili tuweze kufanya vizuri, hatuna budi kusimamia sheria, kanuni na taratibu, compliance. Ninaomba wote tufanye kazi kwa juhudi na maarifa ili kulinda heshima ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ili kuongeza idadi ya wanawake katika uongozi. Nyie tatizo la nyie wanawake hampendani. It is not true. Sio kweli. Na ile inasemwa sana, mimi niwaambie ule ni mtego. Hivi kuna watu wanagombana kama wanaume sometimes kugombea hayo mamlaka, madaraka. Na wenyewe wanagombana sana wanaume. Yaani wanaume pia wanagombana na wanawake wanagombana.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, Elimu Kwanza.